Ya NBC Simba aliangukia nafasi ya tatu. Katika maana alianza Yanga, akaja Azam, akaja Simba. Ina maana kwamba ubora wa kikosi cha Simba ulikuwa mdogo ikilinganishwa na ubora wa vikosi vya Yanga lakini pia na kikosi cha Azam. Ndio maana tunaona hata kwenye usajili Simba wameweza kuchukua wachezaji zaidi ya 10 kuhakikisha kwamba wanapata kilicho bora zaidi ambao hao wachezaji wanaweza wakacompete na vilabu vya Azam na Yanga. Kikosi kizima tunaweza kusema kimesajiliwa na Simba, lengo ni kuongeza nguvu na kuwania mataji ambayo wao wanayapambania, hususan taji la ligi kuu, lakini pia taji la FA. Kwa kombe la shirikisho wakifika nusu finali ni majaliwa kwao, lakini bado haitakuwa rahisi namna hii. Kwa upande wa ligi kuu na kombe la FA, Simba kuweza kupata hayo mataji ni ngumu kidogo kwa sababu kikosi kipya. Kwa hiyo bado watahitaji muda mwingi sana wa kuorganize pamoja, kuelewa mbinu za mwalimu. Pia mwalimu ni mpya, kuelewa mbinu za mwalimu. Na issue ya mpira ni kwamba kila siku ni siku ya kujifunza, na unaozidi kufanya makosa hakuna tena muda wa kujisahihisha, kwa sababu ligi inaendelea na ambacho inabidi kipatikane ni matokeo bora tu. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha timu yao katika msimu huu unaokuja inakuwa bora. Sitarajii makubwa sana kutoka Simba msimu huu, labda baada ya msimu huu wanaweza wakapata chochote.
Kwa wakina wachezaji ambao wamesajiliwa vipi, unaonaje Simba?
Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa jinsi walipotambulishwa, hatujafuatilia sana huko walikotoka, lakini kwa takwimu inavyoonyesha ni wachezaji wazuri kwa huko ambako walikuwepo. Kwa hiyo ligi mpya wanaingia, combination mpya za wachezaji wengine, kwa sababu ubora wa mchezaji hautegemei yeye tu, pia wanategemea wale wanaomzunguka wana ubora gani. Kama wana ubora mzuri kama huko alikotoka, anaweza kaperform vizuri, lakini kama ubora wa wale ambao wanamzunguka sio mzuri, hata yeye anaweza kaperform vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na combination nzuri ambayo kama watakuwa nayo kwenye timu wanaweza wakazalisha kitu kizuri chenye tija kwao. Lakini bado kwa msimu huu watakuwa bado wanajenga timu, labda msimu unaokuja.